Mna manunguniko sana wananchi, jambo ambalo hata jana mashabiki wenu walionyesha vitendo vya utovu wa nidhamu wakirusha chupa za maji uwanjani. Wananchi, uongozi kama uongozi una kauli gani juu ya kitendo ambacho kimefanywa na mashabiki wenu jana?
Kwanza kusema ni mashabiki wa Yanga ndio wamefanya utovu wa nidhamu sana, kwa sababu mashabiki ni mashabiki, watu walikuwa wengi. Kwa identify ni mashabiki wa Yanga, labda ufanye utafiti, lakini mashabiki kutokufurahisha ni jambo la kawaida. Kama unafahamu, hili ni kubwa, mashabiki wote wanataka ushindi kama vile wote wanataka ushindi. Kwa hiyo mashabiki siwezi kuyazungumzia, ni kila mtu na hisia zake, lakini sisi kama wakati wote tunasisitiza tu the fair play, na fair play sio tu uwanjani peke yake, lakini nadhani pia mashabiki wa timu zote mbili au mtu yote ambaye amekuwa uwanjani ana wajibu wa kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa hiyo sisi ndio msimamo wetu kama klabu kwamba yeyote yule ambaye anakwenda uwanjani, ila ni mshabiki wa Yanga, sio mshabiki wa Yanga, mtu person whatsoever, lakini usalama wa mchezo mzima jambo la msingi. Kwa hiyo ni yale yale ambayo tunawasihi watu wote, kwamba kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha kwamba anafanya mchezo wa football kuwa mchezo wenye heshima yake na wenye sifa.
Na
Kwa hiyo hayo yamepita, tunaangalia yajayo.
kwa unataka kutuambia kwamba kwa kile ambacho kimetokea jana katika uwanja wa Sokoine tusitarajie uongozi kutoa tamko lolote?
Tamko la mimi sasa na mimi ambacho kimetokea jana, kwa sababu huko specific, yani huja specific kama labda jana kuna mtu kapigwa, jana kuna mtu kafanywaje na amefanywa hivyo na viongozi wa Yanga au vipi, lakini wewe unajua mkule mambo ya mashabiki, ukiwa unatoa tamko kwa kila sio, utakuwa kazi yako ndio kutoa matamko na mashabiki wakati mwingine ni ngumu kwa mfano kama nilivyokuambia, huwezi ukathibitisha moja kwa moja kwamba yule aliyofanya vile alikuwa ni shabiki Yanga. That's why mambo ya mashabiki tuwaachie mamlaka zenye kufanya hivyo, isipokuwa sisi kama klabu, na nadhani sio Yanga, ni klabu yoyote, kuhakikisha kama mchezo unakuwa wa amani ni wajibu wa kila mmoja wetu ambaye anahusika. Kwa sisi kama klabu, kwa maana ya taasisi, na sisi katika mtazamo huo huo kwamba si kwa mchezo wa jana, mchezo wa aina yoyote ile, lazima mtu yoyote ambaye anakuja uwanjani ahakikishe kwamba analinda amani yake mwenyewe na kila analinda amani ya mtindo. Ndio maana pale kuna vyombo vya dola, vyombo vya usalama, wote wako kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuna mmoja yeyote ambaye alivunja usalama, basi vyombo vitamshughulikia inavyopaswa. Lakini sisi kwa maana ya msimamo wetu wa kijumla ni kwamba mchezo wa mpira unapaswa kuwa mchezo wa heshima na amani, na kila mmoja anapaswa kulinda hilo.
Aya, Haji Mfikirwa huyo, katibu mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Umemsikia? Eh?
Umemsikia Haji, katibu mkuu, kaimu katibu mkuu.
Kuna vitu ambavyo jana mimi nilikuwa naviona naona kama havikuwa na afya katika soka.
Yes, na hapo hapo kwa kaimu katibu mkuu ananishangaza kidogo akisema kwamba huwezi kujua kama wale ni mashabiki wa Yanga au ni mashabiki wa timu gani.
Eh. Eh. Eh.
Kiuhalisia walikuwa ni mashabiki wa Yanga, na mashabiki hao tunawajua kwa kuvaa jezi, sio, unanielewa?
Eh. Ndio.
Mfano katika jukwaa la Mbeya City jana walikuwa kuna mashabiki wa Mbeya City pamoja na mashabiki wa Simba, lakini hata angerusha chupa shabiki wa Simba ambaye alikuwa kavaa jezi ya Simba jana, kwa sababu amekaa jukwaa la Mbeya City, wangeonekana ni Mbeya City.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo as long as kwa mashabiki wa Yanga, labda kama ulikuwa kuna mashabiki wa Azam, sijui kuna mashabiki wa Tanzania Prisons wamejichanganya na Yanga kwa sababu walikuwa kwenye ile jukwaa la Yanga, wale wanachukua ni mashabiki wa Yanga, sababu sisi hatuna tabia ya kuchanganyikana ile kusema kwamba jukwaa hili sisi tunajitenga kabisa kwamba we kaa kule, we kaa huku.
Mm. Mm. Mm.
Walikuwa wanarusha jana ni watu waliovaa jezi za njano, na walikuwa wanarusha jana, walikuwa wapigi wachezaji wa Yanga, sijui umeelewa, walikuwa wanapiga Mbeya City pamoja na waamuzi.
Mm. Za njano. Ndio. Waamuzi.
So hapa wala hata halihitaji mjadala, wale ni mashabiki wa Yanga na ni vitendo ambavyo vimekuwa vikijirudia kwa mashabiki wetu wa nchi hii, mashabiki wa soka wa hizi timu mbili hasa hususan Simba na Yanga, kwa sababu ndio timu kubwa.
Eh. Mm.
Lakini hapo fine itakwenda kwa club kama kutakuwa kuna rungu la aina yoyote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nataraji haijalishi utatoa tamko mara ngapi kwamba utazidi kuvikemea.
Mm.
Kukemea mara nyingi ndio hivi vitendo vinapungua. Kwa hiyo kaimu katibu mkuu wa Yanga asiliache lipite hivi hivi akisema kwamba watu tutakemea mara ngapi na wale hatuna uhakika ni mashabiki wa Yanga.
Mm.
Kile ni kitendo ambacho watu mashabiki walikasirishwa, inaonekana kutokana na penalty iliyotolewa dakika za mwisho.
Unajua kuna kitu kimoja nikwambie. Kuna muda mwingine maamuzi ya waamuzi yanaweza akakukasirisha, kuna muda mwingine anaweza akakufurahisha. Kwa kipindi kirefu sana cha mchezo wa jana kabla ya goli la Deus Kaseke, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanachukulia negative kuhusiana na refari.
Kwamba referee hayuko sawa. Of course referee alikuwa na mapungufu kwa mchezo wa jana, yalikuwepo mengi. Kama kuna ule mpira mmoja ulikuwa umetoka ni wa kurusha, Mbeya City wameanzisha kwa mguu, wameweka chini, azifu ilikuwa ni foul na refa akasema twende. Umeelewa? Na kuna muda ulikuwa unasikia kabisa mashabiki wakiimba refa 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 kana kwamba anainyonga Yanga na anafeva Mbeya City. Umeelewa? Kuna incident ambayo ilikuwa ni ya Deus Kaseke kabla ya goli ambayo kwangu mimi nadhani ilistahili kuwa penalty, clear penalty na red card, kwa sababu ilikuwa ni clear chance at goal ambayo Deus Kaseke alikuwa yuko nayo, na kwa foul ambayo alikuwa amechezewa ikamwezesha kipa Haruna Mandanda kwenda kucheza ule mpira kabla ya Deus Kaseke. Ile ilikuwa ni kosa pia kwa mwamuzi na aliacha ikapita. Kwa hiyo kabla ya hapo kulikuwa na hizo events. Alafu lilipokuja goli la Deus Kaseke, mashabiki wa Yanga ni kama vile walisahau kila kitu kilichotokea kuhusiana na mwamuzi, kwa sababu tayari kimeonekana kwenda kupatikana kile ambacho kilikuwa kinastahili kupatikana. Mashabiki, wachezaji wa Mbeya City nao wakasahau kama kuna moments ambazo refa alikuwa yuko upande wao baada ya kukubalika lile goli la Deus Kaseke ambalo kwao bado lilikuwa linaonekana ni controversial. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji na mashabiki wa Mbeya City wote wakasahau zile blunders ambazo refa alizifanya ambazo zilikuwa kwa upande wao kwa sababu ya lile goli na dakika zenyewe za mchezo. Lakini all of a sudden ikatokea incident ya Mustafa Yasin kushika kwenye penalty.
Ndio.
Ni kweli alishika na yuko ndani ya box. It is a penalty.
Na bado mechi haijaisha.
Na bado mechi it is a penalty.
Yes.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga nao wakarudi tena upya sasa kwenye zile situations ambazo refa alikuwa ametukosea, na mashabiki na wachezaji wa Mbeya City wakasahau kila kitu kama wao ndio walikuwa wanamfokea mwamuzi kuhusiana na controversial goal na vitu kama hivi. Kwa hiyo vitu vina happen. Ilikuwa ni very controversial game na mwamuzi kuna baadhi ya maeneo ambayo alifanya blunders zake ambazo zilikuwa ziko wazi.
Naam, nadhani kesho ya Afrika dhidi ya timu ya Mbeya City ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1, mechi ambayo ilikuwa na matukio ya hapa na pale. Nadhani kesho tutaweza kuangaza vizuri zaidi katika Sports Arena, lakini kikosi cha Yanga Afrika chenyewe kimerudi hivi leo Dar es Salaam na kikienda moja kwa moja kambini. Tumepata nafasi ya kuzungumza na katibu mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Haji Mfikirwa, tukitaka kufahamu kikosi kimerejea na wao wanasemaje kama uongozi, wana kauli gani baada ya timu yao kupoteza katika mchezo wao hapo jana.
Matokeo ni matokeo ya mpira. Of course sisi tulikuwa tumejiandaa kushinda na tulifanya jitihada zote kushinda. Kama ulivyofuatilia mchezo wenyewe, matokeo yalibadilika dakika ya mwisho kabisa ya mchezo. Kwa hiyo yaliyopita sisi ameshapita, hatuwezi kubadilisha chochote katika kilichotokea. Kwa hiyo tumepata funzo katika kilichotokea jana na tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao. Ligi bado ni ndefu, bado kuna michezo mingi ya kucheza. Kwa hiyo kubaki kuangalia ya nyuma wakati hayawezi yakabadilisha chochote, basi utakuwa unapoteza muda. Cha msingi tu ni kuona kwamba umejifunza nini katika hilo na kuweza kujipanga katika mchezo ujao ili kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo matokeo jana tukifurahisha nao, sisi tunataka tupate pointi tatu. Kama unavyofahamu kwamba tuko very serious na ubingwa, kwa hiyo pointi tatu ni muhimu sana, lakini ndio ishatokea kutokea. Kwa hiyo sisi tunajipanga na mechi inayokuja kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Lakini mnaonekana mna manunguniko sana wananchi, jambo ambalo hata jana mashabiki wenu walionyesha vitendo vya utovu wa nidhamu wakirusha chupa za maji uwanjani. Wananchi, uongozi kama uongozi una kauli gani juu ya kitendo ambacho kimefanywa na mashabiki wenu jana?
Kwanza kusema ni mashabiki wa Yanga ndio wamefanya utovu wa nidhamu na sana, kwa sababu mashabiki ni mashabiki, walikuwa wengi. Kwa identify ni mashabiki wa Yanga, labda ufanye utafiti, lakini mashabiki kutokufurahishwa ni jambo la kawaida. Kama unafahamu, hili ni kubwa, mashabiki wote wanataka ushindi, kama vile wote wanataka ushindi. Kwa hiyo.